Nalo shirika la misaada ya maendeleo la Marekani USAID limetoa msaada wa takriban shilingi bilioni 16 za kusaidia kupambana na ukame humu nchini. Hata hivyo, wadadisi wameonya kwamba hali ya ukame itaendelea kwa miezi 6 ijayo. Kufikia sasa zaidi ya watu milioni 5 wanakabiliwa na ukame katika maeneo tofauti humu nchini.
Patricia Paita anamkazia mwanawe jicho tu anapolia kutokana na makali ya njaa. Siku tatu sasa, familia yake ni miongoni mwa jamii nyingi nchini zilizokosa chakula. Hapa jikoni mwake mawe na jivu limetapakaa, ishara kuwa hapajawashwa moto kwa siku kadhaa sasa. Kwa takriban majuma mawili sasa, Patricia amekuwa akiwalisha wanawe matunda ya mwituni. Mumewe Kilau Malei alipoteza ng'ombe 270 ambao ndio walikuwa tegemeo lao na kitega uchumi.
Ukiangalia sasa hivi, ukiangalia ndani ya hii boma umeona ni kama sasa imeparara kwa sababu hakuna chochote, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi. Imekuwa shida kwa sababu ng'ombe zetu zimekufa, watoto wako njaa, wengine wajaenda shuleni kwa sababu ya kukosa pesa, kukosa karo ya kwenda shuleni, hata kukosa kwanza mahitaji wenyewe, kununuliwa viatu au kununua nguo.
Bakiti moja ya unga mnakoroga kwa huyu mama wa nne, na akipata hiyo bakiti nakoroga kama maji, nawekelea watoto vikombe. Watoto ikifika saa hii watoto wadogo kijaribu kupanda hii mlima, naenda kurokota matunda, ana kitu yenye nakula, nakaa tu na njaa. Ingine najaribu enda shule, naenda kusimika kwa njia.
Jamii ya Patricia ni mojawapo ya jamii zilizoathirika na makame ya njaa haswa katika kaunti ya Kajiado, ambapo juzi baadhi ya wakazi waligonga vichwa vya habari kwa kuwafuata wanao shuleni ili angalau wapate chakula. Hata hivyo, ni afueni kwa mamilioni ya Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa baada ya shirika la USAID kutoa msaada wa takriban shilingi bilioni 16 kusaidia katika juhudi za kupambana na ukame humu nchini. Shirika hilo litatoa msaada wa mahindi, mtama, mbaazi pamoja na mgao wa pesa kwa jamii zilizoathirika. Mary Mwoki.